Mtoto anauma. Najua unaumia, ila Mungu atakusimamia kwenye hili. Utasahau.
Kwa hiyo mmefurahi hichi mlichokifanya, si ndio? Misheni yenu imekamilika. Blaza, hivi unajua uchungu wa mtoto? Unaujua uchungu wa mtoto?
We! Tena kuishia hapo hapo. Laiti kama ungelikuwa baba bora, huyo mtoto ungemdai tangu mwanzo. Kwa hiyo naomba ukae kimya.
Niondolee upumbavu wako, nisikilize nachotaka kukuambia. Nahitaji mwili wa mwanangu nikauzike mwenyewe nyumbani kwangu. Nahitaji mwili wa mwanangu.
Wewe! Toka nyumbani kwangu.
Ah? Mnashirikiana, si ndio? Okay. Naenda. Ila nitajua nini cha kufanya.
Toka! Kisani, njoo nyumbani.
Wa mwanangu, pole sana kwa kufiwa ndugu yangu. Pole sana mshikaji.
Shukrani sana kaka. Lakini kaka, najua jinsi gani unajua nilivyokuwa na mwanangu, nilivyokuwa na familia yangu, kiasi gani nilivyokuwa nampenda mwanangu.
Naelewa baba.
Sijui mnaelewa eh?
Ndio. Ndio, naelewa.
Na kilichotendeka mpaka sasa hivi nadhani mmekiona. Sawa? Kaka, sijui niongee vipi, lakini kuna kitu nitachokifanya.
Unasikia kwanza nini? Msikize baba.
Kuna kitu nitachokifanya yule mwanamke hatokaa. Aamini maisha yake yote.
Oya Konde, mwache afanye.
Utapotea ndugu yangu kweli. Oa, kuna jela mshikaji wangu najua. Kuna jela mwanangu najua.
Oa mtoto anauma, mwache afanye.
Wewe utamponza huyo.
Hamna. Oa Ali, sikilize, fanya
Utamponza huyo.
Mablaza, nisikilizeni.
unachokitaka. Eh.
Iwe kweli, iwe sio kweli, lakini nitachokifanya atajua yeye.
Oa.
Mimi nawaacha wanangu.
Anakuponza huyo, anakuponza huyo.
Oa, mimi nakuunga mkono. Fanya hivyo mwanangu.
Wewe utamponza mwanangu najua.
Haikatai wewe Ali, wewe tulia.
Oa, sio kweli nakwambia.
Unaongea nini?
Amini kwamba sio, ona feli, ona feli.
Mtoto yule pale. Sasa unataka fanye nini?
Kwa nini unanifuatilia?
Nakufuatilia? Hilo ni swali kabisa la kuniuliza eti kwa nini nakufuatilia?
Kwa unataka nini kwangu?
Nataka nini? Hujui nataka nini? Maswali yako unaona kabisa anatija kuniuliza eti nataka nini kwako, hujui chanzo ni nini mpaka mimi kuwa hapa, si ndivyo? Wewe ndio umefanya mpaka mwanangu amepotea, amefariki, sababu ni wewe. Sasa hivi unaniuliza eti nafuata nini kwako?
Hivi ina maana umesahau kwamba yote yametokea kwa sababu yako wewe? Kwa sababu ya ujinga wako umetutelekeza mimi na mtoto.
Yule ni mwanangu, si ndivyo? Mimi ndo nilomleta hapa, si ndio? Ni mbegu yangu ile imepotea, sawa? Nimekausha, si ndivyo? Sasa ninachohitaji sasa hivi mbegu yangu irudi tumboni mwako, nipate damu yangu nyingine. Nadhani umenielewa eh? Nimemaliza.
Huyu vipi? Alo.
Najua umelala na bwana wako, lakini kumbuka maneno nilikwambia.
Lakini sikutegemea kama leo ungefika hapa shoga yangu, maana kwa ubize huu unapokujua. Karibu sana bwana.
Asante, sijali bwana. Si unajua mimi nipo karibu. Jambo lolote inabidi nikukimbilie.
We.
Eh.
Afu unajua nini? Ya mwenzi hata sina amani tangia mwanangu nimpoteze. Nipo tu.
Sawa, ujitahidi tu sawa, sawa. Eh.
Kingine. Unaona yule mwanaume ambaye nimezaa naye huyo?
Ndio.
Ehe. Yeye nakwambia kila kukicha anakaa kunisumbua, nashindwa kuelewa nataka nini.
Na umemwambia kweli?
Naanzaje kwanza?
Ungemwambia ndio ingependeza. Kwa sababu yule ni mwanamume na yule ni mwanamume, atamalizana yenyewe.
Inaweza ikawa nzuri sana hiyo.
Eh, itasaidia.
Basi nitafanyia kazi ushauri wako, nikaongee naye afu then tutaona itakuwaje.
Hivi na swala lingine, ili labda mngeama eneo hili, huenda anafanya hivi kwa sababu mpo karibu naye, lakini ukihama katika eneo hili ukienda mbali, ikiwa mawasiliano yake inakuwa ni nzuri, kwa sababu inakuwa hawezi kukupata tena. Anakupatia wapi? Hakuna. Jaribu kufanya hivyo, mshawishi mmeo.
Kweli?
Ndio.
Nzuri. Da. Naomba unisikilize kwa makini. Nimetoka huko nimekuja hapa leo kwa lengo hili moja. Hayo mazoea yako ya wewe kunipigia simu, kunitumia meseji zako, naomba iwe mwanzo na mwisho. Alafu ujue sometimes nashindwa kukuelewa wewe. Yaani ni mwanaume gani ambaye huna hata shukrani na ambacho ulichokiona? Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama ni lengo lako kuniharibia mimi ndoa yangu, naomba ukome. Kunipiga hizo simu zako usiku, kunitumia vimeseji vyako staki. Naomba ukae mbali na mimi.
Ah, wewe mwanamke unanichekesha sana. Sina haja ya kukufuatilia, sina haja ya kukuharibia mahusiano yako.
Okay.
Nia yangu ni ile ile tangu nilivyoongea awali. Sijui unanielewa eh? Mbegu yangu iingie tumboni mwako, sawa, nipate mtoto nifidie yule aliyepotea.
Sasa hizi
Unatoka wapi?
nilienda kwa rafiki yangu mara moja.
Nenda kaoge.
Hey. Eric, mwanamke ambaye amezaa na mwanaume mwingine kumweka ndani ni sawasawa na kupanda miwa kwenye shamba la shule. Ni kitu ambacho tulitegemea tukajua ipo siku wewe utafunguka kiakili na utafuatisha ushauri wetu, lakini ilikuwa bure kabisa. Angalia leo unapoishi.
Kisari, hivi unajua nina maumivu kiasi gani kwa haya yanayoendelea? Hivi huyu mwanamke nimemfanyia mazuri mangapi? Nimemfanyia mazuri mangapi? Kisari, nimetumia gharama nyingi, mtoto tangu ameumwa mwezi mzima, yule jamaa alikuwa yuko wapi? Mpaka mtoto amechukuliwa na Mungu, ameitwa, amefariki.
Sio muda wake.
Sio muda wake, lakini lazima kuna wakati tuseme. Lakini leo huyu mwanamke ameamua kurudisha mapenzi tena na yule mwanaume aliyezaa naye.
Nilikwambia Eric, nilikwambia Eric, nilikwambia. Na yote sababu ni wewe. Tulikukanya, tukakukataza lisitokee hili, lakini ukahisi tunaingilia mapenzi yako.
Sasa wewe Kisari, ina maana umekuja nyumbani kwangu kunilaumu au umekuja kufanya nini? Yaani wewe wakunilaumu mimi? Kosa langu mimi kulea huyu mke na mtoto wake hapa nyumbani. Hilo ndio kosa langu Kisari.
Kama wewe unaona nakulaumu, kama wewe unaona nakulaumu kwenye hili, basi tunywe tulewe.
Wewe wakunilaumu mimi?
Wewe sio kupewa ushauri.
Sawa, tajua nini cha kufanya.
Leo umewahi sana, sikutegemea hichi kitu.
Angejua leo nimekuja kwa kuaga. Nimeaga kwamba naenda kwa mamangu mdogo ndani ya siku 2. Kwa hiyo nimekuja hapa ndani ya siku hizo 2 tu enjoy tu pamoja.
Wow, nimefurahi kweli kusikia hivyo.
Mm.
Okay, enjoy. Dakika moja.
Siogope. Tulia. Tulia. Mimi niliyaona haya na niliyajua haya tangu mwanzo, lakini nilitaka kuthibitisha kwa macho yangu mimi mwenyewe, lakini leo nimejionea na nimeamini ninachokiona mbele yangu. Unajua maumivu niliyokuwa nayo tangu siku ya kwanza nilipogundua kwamba umeamua kurudi huku ulikokuwa zamani. Nikufanyie nini? Yolanda, umeamua kunisaliti, umeamua kuacha kabisa pendo langu na kuendelea kurudisha ujana. Upendo wangu wote niliokupa kwako ni bure leo. Nimekufanyia kila kitu, wema wote niliokufanyia leo unanilipa haya haya haya. Kweli wewe si ndio ulisema huku ndiko ulikokuwa umeharibikiwa? Kwa hiyo vaa kiatu changu, vaa hiki kiatu tuone kama kitakutosha. Sawa, hakuna shida, hakuna shida.
Kama mimi nimefanyiwa mabaya, siwezi kulipa ubaya. Nalipa baya kwa jema. Nalipa baya kwa jema. Mimi ni nani ninayekubali kubeba maumivu kila siku? Hebu angalia maumivu ya moyo wangu. Nashukuru Yohana. Leo ndio nimegundua kwamba mimi ni mzazi mwenza, lakini huyu ndio mzazi mwenzi. Sawa, nilikuchukua kwa wema na sasa ninakuacha kwa wema. Na waje sitawafanya chochote. Leo nimeamua kuthibitisha kwa macho yangu na nimeamua kuwaacha mfanye mnavyotaka. Nawatakia maisha. Nilikuchukua kwa wema na ninakuacha kwa wema.